Somo la kichwa chetu asubuhi ya leo inasema kwamba kwetu sisi mtoto amezaliwa. Kwa hiyo tusoma katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya mlango wa 9, tutaanza na mstari wa kwanza, tutasoma kidogo, alafu tutasoma Isaya ule mlango wa 9, tutasoma mstari wa kwanza, tutaruka, tutaenda wa pili, alafu tutaenda 6 mpaka 7. Lakini pia tutasoma Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, kisha tutakwenda kusoma Galatia 4:4 na tutalinganisha na Yohana 1:14. Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokuwa wamekaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kutengeneza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo uliotenda haya. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Galatia 4:4. Galatia 4:4. Waraka wa Galatia 4:4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, Amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tutamalizia katika Injili ya Yohana 1, Injili ya Yohana 1:14. Injili ya Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kama ambavyo sote tunafahamu, leo ni siku njema. Tunaposoma katika Injili ya Luka, malaika alienda kwa wachungaji akamwambia, leo nawaletea habari njema, kwa sababu katika mji wa Daudi amezaliwa mkombozi. Kwa hiyo habari za Yesu ni habari njema. Kwa hiyo kama kanisa tunakumbuka, ni siku ya kukumbuka matendo makuu ambayo Yesu Mungu alifanya, matendo makuu ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo habari hizi njema zilitangazwa na malaika kwa wale wachungaji walikuwa wakichunga kondoo kule makondeni. Malaika akatangaza akasema kwamba atukuzwe juu mbinguni na duniani iwe amani kwa wote aliowaridhia. Watu aliowaridhia ni watu gani? Ni wale ambao amewapa upendeleo, ni wale ambao amewapa kibali, ni wale ambao amewapa neema. Kwa hiyo ni habari njema. Kwa hiyo kama kanisa tuna sababu kabisa ya kukumbuka siku hii, na ndio maana katika siku hii huwa tunakusanyika pamoja kama tulivyokusanyika leo ili kukumbuka, na wakati mwingine tujifunze, tujue tunatoka wapi, Mungu alifanya nini, Mungu alikuwa na kusudi gani, Mungu alikuwa na mpango gani kwa ajili yetu. Uwepo wetu, wewe upo hapa kwa sababu ulikuwepo katika moyo wa Mungu tangu milele na milele. Haleluya. Wewe upo hapa kwa sababu ulikuwepo katika mpango wa Mungu tangu milele zote. Kwa hiyo upo hapa kwa sababu tu unasema uko Mtwivila, upo hapa kwa ajili ya mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alikujua, Mungu alikufahamu, uko katika mpango wa Mungu. Na ndio maana kwa sababu kwa mpango wa Mungu, Mungu amemleta mwanawe ili katika mwanawe upate kufanyika mtoto wa Mungu. Haleluya, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Hapa tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, tumeona baada ya anguko la Adamu na Hawa, Mungu alitangaza hukumu. Alitangaza hukumu kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Na kwa sababu uzao wa nyoka ulisababisha anguko, na uzao wa nyoka, tunaposema uzao wa nyoka ni asili ya adui mwenyewe ambaye ni Shetani. Biblia inasema katika mstari ule tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, anazungumza kwamba huu mstari wa 3:15 ni mstari ambao wa msingi kabisa tunapohubiri Injili, maana ndipo ambapo ni unabii wa yule atakayekuja, ni unabii wa yule ambaye atakuja kukanyaga na kumshinda shetani kabisa. Ndio maana tumesoma pale anasema kwamba kwa uzao wa mwanamke, mzao wa mwanamke utakiponda kichwa. Haleluya. Kwa hiyo habari za kuzaliwa kwa Yesu, habari za kuzaliwa kwake, habari za kubatizwa kwake, habari za kufa na kufufuka kwake, zote zinafungwa na mstari huu, kwa sababu vitu vyote vilivyotokea vinamshinda shetani, vinamshinda shetani. Shetani anakosa nguvu, anakosa uweza, kwa sababu yupo anayezaliwa kwa uzao wa mwanamke. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 3:15 anasema kwa uzao wa mwanamke. Haleluya. Kwa uzao wa mwanamke yule, maana yake nini? Maana yake yule atakayezaliwa na mwanamke, ambaye atazaliwa na mwanamke atafanya kazi ya kukiponda kichwa. Kwa hiyo ina maana kwamba tangu wakati ule, baada ya hapo, ina maana kwamba tunapoendelea kuzaliwa kwake 4:4. Tumesoma pale maneno ya msingi sana pale. Ni mstari ambao unaonyesha Galatia 4:4 pale tumesoma, anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Huyu anasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Napata picha? Anasema kwamba Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Tunalinganisha picha hii sasa na yule atakayezaliwa na uzao wa mwanamke. Haleluya! Anasema kwamba ndio maana ukienda kwenye kule dini zetu wanazungumza sana habari za Bikira Maria. Haleluya! Kwa sababu anatoka katika uzao wa mwanamke. Na ndio maana katika Christmas tunatakiwa kujikumbusha juu ya wokovu wetu. Tunatoka wapi? Tunatoka, asili yetu inatoka kwa uzao wa mwanamke yule ambaye anatokana. Ina maana Yesu ilibidi avae ubinadamu. Haleluya! Ili aweze kutukomboa, ili aweze kutuweka huru, ili aweze kutufanya watoto wake, ili aweze kutupatanisha na Mungu, ilitakiwa atokane na asili ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo asili ya mwanadamu ni uzao unaotokana na kuzaliwa na mwanamke. Biblia inasema kwamba ulikuwa mwezi wa sita. Biblia inasema ilikuwa mwezi wa sita ambapo malaika Gabriel alienda Nazareth akakutana na mwana mwali aliyekuwa bikira anaitwa Mariamu, akampa salamu. Mariamu akauliza, akasema salamu za namna gani hizi? Akasema kwamba akashangaa. Malaika akamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakushukia na wewe utapata mimba, utazaa mwana ambaye atakuwa ukombozi, utamzaa mwana ambaye jina lake ataitwa Yesu, maana huyo Yesu ndiye atakayewakomboa watu na dhambi zao. Haleluya! Kwa hiyo mistari ambayo tumesoma katika Galatia 4 anasema pale, anasema kwamba wakati ulipofika, wakati wa utimilifu wa wakati. Nizungumze kidogo, tunazungumza nini? Tunamaanisha nini utimilifu wa wakati? Kuna aina mbili za kutambua wakati. Kwa Kigiriki wakati unatajwa katika sehemu mbili. Wakati au muda au majira yanatamkwa katika aina mbili. Sasa hapo ndio utimilifu wa wakati. Aina ya kwanza ya wakati wanasema chronos, inaitwa chronos. Chronos. Aina ya pili inaitwa kairos. Tunapozungumza juu ya wakati. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya chronos tunamaanisha ni majira ya masaa 24. Ni majira ya siku, ni majira ya wiki, ni majira ya miezi, ni majira ya mwaka, ni majira ya miongo, ni majira ya karne. Hiyo ni chronos. Yaani majira ambayo tunaweza kuhesabu saa 2, saa 3, saa 4. Tunasema hivi, tunasema haya majira. Haleluya. Inaitwa chronos. Lakini iko namna nyingine, majira mengine au muda ambao Yesu Mungu anazungumza, ambao anazungumza unaitwa utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati linatumika neno linaitwa kairos. Andika kairos hivyo kama unaweza. Kairos. Kairos ni majira maalum. Ni majira ambayo hilo jambo linatendeka wakati huo. Mkichelewa wakati ambapo kairos inapita, mnapotea kabisa. Kwa hiyo katika kairos ndipo wakati ambapo Mungu huwa anafanya vitu. Katika kairos ndio Mungu huwa anafanya kusudi lake, anafanya mapenzi yake. Kwa hiyo iko kairos katika maisha yako.
Kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kanisa. Iko kairos kwa ajili ya hata kanisa linaweza kutembea likawa, wakati mwingine kanisa linatembea katika majira hayo hayo ya kawaida ya Kronos, ambayo huwa hakuwezi kuweka badiliko lolote, hakuna tukio lolote la ajabu ambalo linatokea. Lakini Mungu anapomtembelea mtu, anapotembelea kanisa, anapotembelea dunia, anapotembelea, anakuja na kipindi kinaitwa kairos. Huo ndio unaitwa utimilifu wa wakati. Ni wakati huo ambao Mungu alitambua, ni wakati ambapo habari za Yesu ya kuzaliwa kwake zilitamkwa miaka mingi. Nabii Isaya alizungumza, Nabii Mika alizungumza, manabii wote wa Agano la Kale walizungumza habari za Yesu, walizungumza habari za ukombozi. Asubuhi ya leo tumesoma juu ya Isaya. Isaya anamweleza huyo ambaye atakuja, anaeleza kwa hiyo atakuja kwa wakati mtimilifu. Haleluya! Ndio maana wakati wa kuzaliwa kwake kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanatokea, kulikuwa na vitu vingi vilikuwa vinaandaliwa, kulikuwa na maandalizi mengi. Tunaposoma habari za Injili katika Injili ya Mathayo, tunaona muda mrefu huko nyuma, inawezekana ilikuwa miezi 6, mamajusi walikuwa wametoka huko mashariki mbali, walikuwa wanaifikia hii siku, walikuwa wanaingojea siku ya Kronos, siku ya Kairos, ambapo Mungu anakwenda kutimiliza makusudi yake na mapenzi yake. Walitembea kwa muda mrefu wale mamajusi, tunaambiwa walikuwa watatu, walikuwa wanatembea kwenye ngamia, wanakwenda kutambua yule atakayezaliwa, yule ambaye ni mkuu, yule ambaye ni Bwana wa mabwana. Walikuwa wametambua nyakati zote. Haleluya! Yesu anapozaliwa, ule wakati ulikuwa wakati maalum. Haleluya! Kwa miezi mingi Mungu alikuwa anawaandaa watu hao waende kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu anakwenda kutenda duniani, anakwenda kuzungumza, anakwenda kufanya kazi ya ukombozi. Ndiyo maana walianza kujiandaa tangu muda mrefu. Kwa hiyo wanapofika Yerusalemu, haleluya, wanapofika Yerusalemu, wanapofika Yerusalemu, wanapofika Yerusalemu, wanashangaa, wanauliza yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Hawaelewi. Wale waliokuwa pale hawatambui kwamba wakati umefika, hawatambui kwamba unabii unatimia, hawajui kwamba sasa ni wakati wa Mungu kutenda kazi. Kuna wakati wa Mungu wapendwa, kuna wakati wa Mungu katika kila wakati unaitwa Kairos, ambapo Mungu huwa anaweza kutembelea kanisa, anaweza kutembelea wewe kwa namna ya kitofauti. Kwa hiyo tunaona mamajusi walitembea, na wakati huo, wakati wa utimilifu wa wakati, tunasoma kwamba wachungaji walikuwa makondeni wakichunga kondoo, wakichunga wanyama. Ghafla mbingu zikafunguka, malaika wakashuka, wakaanza kuimba, wakasema tunaletea habari njema. Ilikuwa siku maalum, haleluya, ambayo mwana wa Mungu anazaliwa. Kwa hiyo ilikuwa sherehe, haleluya, kulikuwa na sherehe, kulikuwa na hali sio kawaida. Mbingu ilishuka duniani wakati huu ambapo anasema kwamba wakati wa utimilifu wa wakati. Nasikia katika hapa anazungumza katika Galatia 4:4 anasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Tunaposema amezaliwa na mwanamke, ina maana alikuwa mwanadamu kweli. Haleluya! Ili aweze kujitambulisha pamoja na wewe, ili aweze kujitambulisha pamoja na mimi, ili aweze kujitambulisha pamoja na sisi sote. Kwa hiyo yeye anaweza kuja kutukomboa, ni lazima ajue jinsi ya binadamu ulivyo, ajue shida za binadamu, ajue mahangaiko ya wanadamu, ajue udhaifu wa wanadamu, ajue kushindwa kwa wanadamu. Kama angekuja malaika asingetusaidia kwa sababu hatokani na asili yetu, lakini huyu anayetoka uzaliwa wa mwanamke ambaye alizaliwa, akazikwa, akafa, akafufuka kwa wafu, akatoka kwa ushindi, huyo tukimwamini, tukimtegemea, tukimwishia, hatuwezi kubabaika na jambo lolote. Biblia inasema kwamba katika wakati, utimilifu wa wakati. Kwa hiyo tunaona anakuja, anashiriki pamoja na sisi, anashiriki ubinadamu wetu, amezaliwa kwa Bikira Maria. Tunasoma katika Injili ya Yohana 4:1-14, Injili ya Yohana 1:14 pale tuliposoma Injili ya Yohana 1:14.
1:14 anasema naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Haleluya! Umeona mlolongo kutoka katika Mwanzo 3:15, kutoka katika Mwanzo 3:15 tumekuja katika Galatia 4:4, tumezungumza juu ya utimilifu wa wakati. Sasa tunasoma katika Injili ambapo Yohana anasema pale, anashuhudia kwa nguvu juu ya habari za Yesu. Anasema pale katika tuliposoma katika mstari wa 14, anasema naye neno, neno ambaye wakati mwingine kwa Logos au Kristo, anasema kwamba alifanyika mwili. Iko siri kubwa ya Kristo kufanyika mwili. Tunapo ziko dini zinakataa. Unaposoma katika nyaraka za Yohana, ndio maana Yohana anaanzia hapo kuhusu kufanyika mwili. Wanakataa kwamba Yesu hakuja katika mwili, wangependa aje katika umalaika, lakini ili aweze kutukomboa, ili aweze kujua shida zako na matatizo yako, jinsi ili aweze kututoa pale tulipo, ni lazima afanane na asili yetu. Ndio maana anasema kwamba naye neno alifanyika mwili pale, anasema kwamba naye neno alifanyika mwili, anasema akakaa kwetu. Haleluya. Akina Yohana walimuona, akina Petro walimuona, na Wakristo wote wa kanisa la kwanza walimuona. Wanasema akakaa kwetu. Na Biblia inasema akina Yohana alimuona, anasema nasi tukamuona. Anasema kwamba walipomuona, anasema kwamba nasi tukamuona. Haleluya. Alikuwa amejaa utukufu, tukauona utukufu wake. Haleluya. Anasema kwamba utukufu kama mwana pekee. Haleluya. Anasema kwamba utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Biblia inasema kwamba amejaa neema na kweli. Anasema neno alifanyika mwili. Iko siri kubwa ya Yesu kufanyika mwili, kwa sababu tunaposema ametufia, tunaposema ametukomboa, ni yule ambaye anatujua sana, ni yule mahali pengine anasema yeye ni rafiki yetu, ni yule ambaye anaweza kutujiana na shida zetu, ni yule ambaye anatujua sana, anajua jinsi tunavyofikiri. Anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu na sisi tukamwona. Haleluya! Anasema huyo anakufahamu fika, anakufahamu unapotoka na kuingia, anafahamu unaposhindwa, anafahamu unapolemewa, anafahamu unapokuwa huwezi, anafahamu kwa sababu alifanyika mwili, amejiidentify, maana yake amejitambulisha sawasawa na wewe. Yohana anasema neno akafanyika mwili kwa njia ya mwanamke ambaye anasema kwamba kwa njia ya mwanamke akafanyika mwili, akachukua asili zote za kwetu, japo alikuwa Mungu. Na hapa anasema hapa Yohana anasema sisi tukauona utukufu wake, utukufu alikuwa amejaa utukufu. Haleluya! Utukufu kwa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Alikaa kati yetu, akajitambulisha pamoja na binadamu wetu, alishiriki tabia, hali na mazingira yote ya binadamu. Kwa hiyo huyu aweza kuikimbilia wote wanaomjia. Hebu fungua katika Ebrania 2. Fungua katika Ebrania 2. Fungua katika Ebrania 2. Ebrania 2. Pale 13. Anasema 2:13.
Asema na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto, pale watoto ujiweke wewe. Asema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwa maisha yao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya uzao wa Abrahamu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa sababu na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wale wanaojaribiwa. Asubuhi ya leo neno la Mungu linasema kwamba yeye tunayemwamini anatujua. Ameshiriki damu kama unaushiriki, anashiriki mateso kama unaushiriki, alishiriki majaribu kama unaushiriki. Kwa hiyo anasema kwamba naye neno akafanyika mwili. Yohana anasema tukauona utukufu wake. Wote waliotembea naye, wale wote waliofuata, wale waliokuwa wanakwenda pamoja naye, Biblia inasema kwamba waliuona utukufu wake. Na walisema, Yohana anasema kwamba anasema utukufu aliuona ulikuwa utukufu wa mtu atokaye kwa Baba, alikuwa amejaa neema na kweli. Mahali ambapo iko neema kuko kufunguliwa, mahali ambapo iko neema uko uzima, mahali ambapo iko neema uko msamaha, mahali ambapo iko neema ya Mungu ipo neema, ipo rehema, ipo furaha, iko amani, mahali ipo ambapo neema ya Mungu ipo. Biblia inasema kwamba Yohana anasema nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu anapokuja ana ujumbe mmoja, ana huduma moja ya neema katikati yetu. Haleluya! Huko nyuma kulikuwa kumejaa sheria, huko nyuma kulikuwa na taratibu, taratibu nyingine ambazo watu walikuwa wanashindwa kuzitekeleza, lakini anapokuja Yesu anakuja na neema kukusaidia, kukutia nguvu, kukuinua, kukurejesha, kukuleta. Na mara nyingi anapokuita hakulazimishi, hakung'ang'anizi, anakuja akijaa neema kukurudisha, kukuleta, kukutia nguvu, kukusaidia. Ndivyo anavyoonekana kwetu. Japo wakati mwingine tunasema hapana, wakati mwingine tunakataa, wakati mwingine tunasema hapana, wakati mwingine tunanyamaza, wakati mwingine hatushughuliki naye, lakini Biblia inasema kwa upande wake alipokuja akasema kwamba nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Katika mwaka huu Mungu atusaidie tusahau, anasema huyu aliyefanyika mwili ambaye atakaa kwetu, ambaye anatokana na uzao wa Abraham, ambaye anatokana na uzao wa mwanamke, ambaye amekuja katika utimilifu wa wakati, aweza kutusaidia. Tumesoma hivyo katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2, anasema ameshiriki mwili na damu na nyama, ameshiriki mauti kama ambavyo tunashiriki. Anasema kwamba wote wanaomjia aweza kuwasaidia. Haleluya, aweza kuwasaidia. Katika Mathayo 21 anasema pale Mathayo 1:21, Injili ya Mathayo 1:21, Mathayo 1:21 asema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina la Yesu ni moja tu manake, yaani manake ni yeye atakayekuja kuwakomboa watu na dhambi zao. Turudi katika Isaya 9. Turudi katika Isaya 9. Isaya 9:7.
Isaya pale tuliposoma kazi anazokuja kufanya. Katika mstari hii tutakwenda kuangalia kazi na ujumbe wa huyu Yesu. Ule mstari wa 9, ule mlango wa 9 mstari wa kwanza amesema hivi: lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Kwa hiyo Yesu anakuja kwa wale ambao walikuwa katika dhiki. Anasema hapa, yeye ambaye alikuwa katika dhiki hatakosa changamko. Anasema hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Hapa anazungumza kuhusu nchi ya Zabuloni, anazungumza hawa, anasema kwamba ambao walikuwa katika dhiki, walio katika hali ya kukata tamaa. Asubuhi ya leo nataka uondoke asubuhi ya leo, kama una roho ya kukata tamaa, kama hofu inakuangamiza, kama hofu inakutia huzuni, kama kuna mambo ambayo unapitia ambayo yanakushusha moyo, asubuhi ya leo ujumbe wa Christmas ambao tunasoma katika Injili, katika Isaya 9, anaanza na mstari ule ni mlango wa kinabii, anasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Pata changamko, sema nataka changamko. Haleluya. Mwambie Bwana nataka changamko. Yeye aliye katika dhiki, yeye aliye katika hali ya kudharauliwa, yule aliye katika hali ya kushindwa, anasema hatakosa changamko. Mimi napenda changamko. Haleluya. Hebu moyo Mungu akunjue moyo wako, uanze kupata changamko katika moyo wako. Wewe ambaye umekuwa katika dhiki, wewe ambaye umekuwa katika vifungo ya katika mwaka uliopita wote, umekuwa huna furaha, umekuwa huna amani katika moyo wako. Anasema yeye yote, ujumbe wa Christmas kwamba yeye ambaye alikuwa katika dhiki hatakosa changamko, kwa sababu tunaye Yesu ambaye amezaliwa, Yesu ambaye anataka tunapoanza mwaka huu tuanze kwa ujasiri mkubwa. Anasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatapata changamko. Anazungumza hapa habari za nchi inaitwa Zabuloni. Ukichukua ramani yako katika nchi ya Biblia, ni eneo la kando kando ya bahari ya Galilaya. Hapo ilikuwa inaitwa nchi ya Zabuloni na Naftali. Amezungumza pale, anasema hivi, anasema kwamba hapo kwanza aliingiza nchi za Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kwa utukufu karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Kwa hiyo mara nyingi watu walikuwa wanasema katika nyakati zile, wanasema mahali penye utukufu ni Yerusalemu, lakini kuna maeneo ambayo yalidharauliwa, na ni eneo hili ambalo lilikuwa linashambuliwa sana, hili eneo la Naftali na Zabuloni, eneo lile la Galilaya. Ni mahali ambapo hakukuwa ni maeneo ya mataifa. Kama ungewatambua watu wakati ule, wanajua Mungu yuko katika Yerusalemu tu, huko ndiko Mungu anaonekana. Lakini unapoenda katika nchi ya Naftali na nchi ya Zabuloni na nchi ya kando kando ya Galilaya, kulikuwa katika hakuna changamko, kulikuwa hakuna furaha. Eneo lile ni nchi ya kudharauliwa, maana uwepo wa Mungu haupo, unaitwa mji wa mataifa. Na ni mahali ambapo Wasiria wakati mwingine walipokuja walishambuliwa, palikuwa nchi kama nchi ya ukiwa. Yesu anapokuja sasa, anapoanza huduma, haleluya, Biblia inasema alifanya huduma karibu miaka 3 katika lile eneo. Eneo hilo ni Kapernaum. Katika nchi ile Mungu alileta uponyaji wa ajabu. Habari njema zilihubiriwa eneo lile, haleluya, na wanafunzi wote kasoro mmoja, wote walitoka katika eneo hilo. Akina Yakobo, akina Petro, akina nani, wote.
Anasema wale waliokwenda. Asubuhi ya leo inawezekana upo. Anasema kwamba watu wale waliokwenda katika giza, Yesu anapokuja anasema nuru kuu, sio nuru kidogo. Haleluya! Yesu anapokuja katika maisha ya mtu analeta nuru kuu. Hebu sema nuru kuu. Analeta nuru kuu. Anasema kwamba analeta nuru kuu. Watu wale waliokwenda katika giza kwa miaka mingi, walienda katika giza, walienda katika hali ya kukosa matumaini, walienda katika njia ambayo hawaoni njia. Hata nyakati hizi inawezekana tuna watu ambao wanatembea katika giza, lakini ujumbe wa Yesu anasema kwamba katika unabii huu anasema wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Anasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Uvuli wa mauti ni nini? Unaweza ukatembea katika uvuli wa mauti. Ni maombi yangu mwaka unaokuja tutembee katika nuru ya Kristo. Roho inaitwa uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni tishio linaloangamiza mwili, linaangamiza roho. Ni kazi ya shetani kuharibu roho yako. Ni kazi ya shetani kutesa mwili wako. Ni kazi ya shetani kuharibu furaha ya amani ya moyo wako. Lakini hapa anasema kwamba wale wote, anasema wale wote waliokwenda katika giza. Ujumbe wa Christmas anasema watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni mahali ambapo watu wamekata tamaa. Uvuli wa mauti unapotembea ni mahali ambapo hakuna uzima. Wiki moja tuliingia na wewe, tulienda katika nyumba moja na wale mtumishi wa Malawi. Tulikaribishwa kwenye nyumba. Kule kukaa tuliona nyumba ile inanuka vitu ambavyo sio inanuka, lakini hali tuliona tukasema Mungu habarikiwe mahali hapa. Haleluya. Japo jina la Bwana linatajwa, tukaona hakuna, ni kama uvuli wa mauti unatembea katika nyumba. Hata katika maisha yetu Mungu anataka tutoe ujumbe wa Christmas. Mungu anataka tuondoe katika uvuli wa mauti. Anasema wale ambao walikuwa wamekaa kwa muda mrefu katika uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Katika Isaya 9 pale tunaona neno la Mungu linasema hivi, imara pale 9:6 anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kuna kanisa lingine huko nyuma, naomba usikie. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Tunapomalizia ujumbe wa Christmas, nataka tuangalie hivi vitu vitatu vinavyomhusu huyu Yesu. Tunaambiwa kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumeeleza huko nyuma, tumepewa mtoto mwanaume. Tunaambiwa kwamba huyu Yesu mabegani mwake kuna mamlaka na ana majina manne katika hii Isaya 9. Hebu tuangalie Jina moja baada ya nyingine, tuone jinsi ambavyo katika maisha yetu ya Kristo tutakapokuwa tunatembea kwa ushindi kabisa katika maisha yetu. Jina la kwanza anaitwa mshauri wa ajabu. Huyo mtoto mwanaume ambaye uweza uko begani mwake anaitwa mshauri wa ajabu. Mshauri ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye maarifa. Hekima yote ya Mungu imesitirika katika Kristo Yesu. Hapa anaposema mshauri wa ajabu, anazungumzia mahusiano yetu na Mungu. Anazungumzia mshauri wa ajabu kati ya watu anawakomboa sisi na yeye. Kwa hiyo anapokuja kwetu anaitwa mshauri wa ajabu. Ana hekima timilifu zaidi ya hekima ya Sulemani. Tunajua katika Agano la Kale mtu mmoja ambaye alikuwa na hekima anaitwa Sulemani. Sulemani ndiye ameandika kitabu cha Mithali. Sulemani ndiye ameandika kitabu cha Mhubiri. Sulemani ndiye ameandika Wimbo Ulio Bora. Alikuwa amejaa hekima. Na tunasoma juu ya Biblia jinsi ambavyo Sulemani alikuwa watu kutoka mataifa yote walikuwa wanaenda kusikiliza hekima ya Sulemani. Na Yesu amemzungumza kuonyesha kwamba hekima ya Mungu ilikuwa juu yake. Biblia inazungumza kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa mfalme kutoka Ethiopia, Malkia wa Sheba, alikwenda kuisikiliza hekima ya Sulemani. Lakini hapa tunaye Yesu ambaye anaitwa ni mshauri wa ajabu. Ndio sifa ya jina lake la kwanza. Tunamalizia sasa. Jina la kwanza ni mshauri wa ajabu. Ana hekima yote ya kimungu. Alipokuja kwako kwa hekima ya kimungu. Ndio maana neno ulilosikia lilikuja kwako kwa mara ya kwanza kabisa, lilifanya uokoke. Haleluya! Alileta ushauri wa ajabu ndani yako wakati ambapo ulikuwa umeshindwa, wakati ambapo ulikuwa umekata tamaa, wakati ambapo ulikuwa unakataa kweli ya Mungu. Mshauri wa ajabu ambaye anaitwa Yesu Kristo alikuja kwako, anaitwa mshauri wa ajabu. Alikushauri. Mimi alinishauri. Nilikuwa pale Lugalo, watu wa Mungu walikuja kuhubiri pale, wakawa wanazungumza habari za Yesu, Yesu ambaye anabadilisha. Nikashawishiwa katika moyo wangu, akawa mshauri wa ajabu, akaniokoa. Yesu habaki kuwa mshauri unapookoka tu. Yesu anabaki kuwa mshauri wako kuanzia tangu unapookoka. Unapopokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako, anatakiwa aendelee kuwa mshauri wako. Anaitwa mshauri wa ajabu, ndio jina lake aliyopewa anapohusiana na wewe. Anakushauri katika mambo mema, anakushauri katika mambo ya uzima wa milele, anakushauri juu ya kuenenda kwako, anakushauri jinsi ya kutembea, anakushauri juu ya kushinda dhambi, anakushauri juu ya kufanikiwa katika maisha yako. Ni mshauri wa ajabu. Na hasa unapotembea pamoja naye kila kwa siku, unapojifunza neno lake, unaposoma neno la Mungu, Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Ndio jina lake la kwanza. Alikushauri mara ya kwanza, anataka kukuendelea kukushauri. Anaitwa mshauri wa ajabu. Anaendelea kukufundisha, kukuelekeza. Haleluya. Mara nyingi huwa hatupati nafasi ili kupata nafasi ya kutusaidia. Huyu mshauri ajabu anapenda kutusaidia, anaitwa mshauri wa ajabu. Anasema naye nitamwita jina lake, anaitwa Yesu, anaitwa mshauri wa ajabu. Mabegani mwake ana nguvu. Huyu ambaye tunamwamini, ambaye tumezoea anatoka katika uzao wa mwanamke, anapenda kukushauri. Ni mara ngapi umekataa wakati anapokushauri? Ni wakati mara ngapi Mungu anapozungumza na wewe katika moyo wako, anapokusemesha neno lako, unasema huu sio ushauri wake, huu ni si hapana. Lakini Yesu anakuja asubuhi ya leo, anasema yeye anabaki kuwa mshauri wa ajabu. Haleluya. Tubaki mahali mwambie Bwana, hata katika mwaka huu naomba uwe mshauri wangu. Tuna washauri wengi ambao wanaweza kutushauri, wako wengi wanaweza kutushauri, lakini Yesu anabaki kuwa mshauri wa ajabu. Anapokushauri anataka akuelekeze katika njia ya kufanya mapenzi yake. Anapokushauri anakuelekeza katika njia ya kutimiza makusudi yake ya kuwekwa hapo duniani. Anapokushauri anakuelekeza upate ushindi juu ya dhambi. Anapokuelekeza anataka upate ushindi juu ya tamaa zako. Anapokuelekeza Msifanye nini? Msimkatae yeye anafanya nini? Anenaye. Usijaribu kumkataa yule anenaye. Haleluya. Kama umeokoka, kama unampenda Yesu, kuna wakati ukitulia anakushauri. Hebu kubali, mwambie Bwana, naomba kushauriwa na wewe. Kwa muda mwingi nimeshauriwa na watu, nimeshauriwa na mambo mengi yanayopita, lakini nataka mshauri wa ajabu atembee katika maisha yangu. Haleluya. Ukiwa peke yake atazungumza na wewe. Haleluya. Unapita katika magumu, huelewi upiteje. Sote tunapita katika magumu. Wakati mwingine unaweza kutapeliwa, ukadanganywa, lakini kama umetulia, mshauri wa ajabu atakushauri katika mahali pa sawa sawa. Na hasa tunapotaka kuamua kufanya kitu, tunamhitaji mshauri wa ajabu. Mwambie Bwana, nataka mshauri, nipo hapa, nijiweka wazi, wewe ni mshauri wa ajabu. Tunapoanza mwaka, tumruhusu Yesu awe mshauri wa ajabu katika maisha yetu, akushauri. Mwambie nipo hapa nakaa, sielewi, na mara nyingi huwa hatuelewi, wote huwa hatuelewi. Wakati mwingine tusimkatae anaposhauri, useme Bwana, nitasikiliza unaponishauri. Nimesikiliza, nimesikiliza, lakini wewe unaponielekeza nitakusikiliza. Naomba unishauri mapito ninayopita haya, naomba unishauri. Anaitwa mshauri wa ajabu, atakutoa hapo ulipo. Haleluya! Pata muda wa kutosha. Ni Mungu ambaye tumemwambia ni Mungu pamoja na wanadamu. Tumesoma katika Yohana anasema kwamba amejaa neema. Haleluya! Wote wanaomwendea amejaa neema, hawafukuzi wanaomwendea. Tumeona kwamba anakujua ulivyo, anajua kwamba unashiriki damu na nyama, atakuwa mshauri wa ajabu. Katika Waebrania anasema angalia, msimkatae yeye anenaye. Yesu yupo kila siku ananena, usipige kinyume na yeye. Anapozungumza na wewe usifanye, anapokuja usifanye. Wakati mwingine anasema kwamba lile ni la fulani. Hapana, mwambie Yesu ni shauri, mwambie niko hapa Yesu, mshauri wa ajabu. Haleluya! Sema amen. Hebu nyosha mkono, sema amen. Sema amen. Sema nakutaka mshauri wa ajabu. Mwambie kwamba nakutaka mshauri wa ajabu, unishauri usiku na mchana, napopita katika maeneo mbalimbali, naomba Yesu unishauri, kwa sababu wewe ni mshauri wa ajabu. Haleluya! Hilo ndio jina la kwanza ambalo Yesu anakuja kwetu katika Krismasi hii. Jina la pili anaitwa pale, anaitwa anasema Mungu mwenye nguvu. Anaitwa Mungu mwenye nguvu. Kristo ni Mungu. Japo ndugu zetu wale wa mama mdogo wanasema sio Mungu, tuna pamoja. Mmoja aliniambia alikuwa anakemea kabisa. Anasema inawezekanaje Mungu anaenda chooni? Lakini Yesu ni Mungu. Pale tunasoma anasema kwamba Mungu mwenye nguvu. Kristo ni Mungu, hashindwi na lolote. Haleluya, hashindwi na lolote. Katika Kristo utimilifu wote wa Mungu unakaa. Haleluya. Anasema ni Mungu mwenye nguvu. Katika Kristo utimilifu wote wa Mungu unakaa. Hebu soma katika Wakolosai 2:9. Wakolosai 2:9. Maana 9, Wakolosai 2:9 anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Anasema katika Kristo Yesu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, utimilifu wote unakaa. Hapa tunasoma katika ule mstari wa 9 anasema kwamba maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu Yako ambayo unapita, unamwona Mungu yuko mbali, yako mapito mbalimbali watu tunapitia sisi sote, lakini asubuhi ya leo ana jina moja, anaitwa Mungu mwenye nguvu, hashindi. Na tuliambiwa hapo katika Kolosai, utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Kristo kwa ajili ya mwili. Katika mapito yako unamwona kama yuko mbali, lakini kumbuka neno hili la Pasaka la Christmas, anasema kwamba ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, hashindi. Hebu anza kuamini ahadi zake kwamba umemtegemea Mungu mwenye nguvu, umemtegemea yeye aishie na kutawala, umemtegemea yeye aliye hai, umemtegemea yeye ambaye ana nguvu zote, yeye ambaye ana mamlaka zote. Anasema ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu, ndio jina lake Yesu. Kwa hiyo katika mwaka huu simama katika maneno haya. Wakati wa kuomba kwako, umwambie Bwana, wewe ni mshauri, mshauri wa ajabu katika maisha yangu, katika njia zangu, katika biashara zangu, katika shughuli zote za maisha yangu. Maana Mungu anahusika na mambo. Mwambie Bwana uwe mshauri wangu. Haleluya. Kwa sababu ni mshauri wa ajabu. Lakini zaidi yote ni Mungu mwenye nguvu ambaye hashindwi, hatashindwa katika jambo lolote unalopitia. Lakini anazungumza pia sifa ya tatu, anaitwa Baba wa milele. Anaitwa Baba wa milele. Tunajua tabia ya Baba ni kutunza, ni kulinda. Tabia ya Baba ni kutunza, ni kulinda, ni kusimamia, ni kuwezesha. Unaona ni Mungu mwenye nguvu, lakini anashuka zaidi pia. Yesu anaitwa Baba wa milele. Ndio cheo kingine alicho nacho: kutunza, kusimamia, kubariki, kuinua. Hata siku moja Baba hana nia ya kukandamiza. Hata siku moja Baba hana nia ya kuvunja moyo. Hata siku moja Baba hana nia ya kukuvuruga. Hilo ndio kusudi la Baba yetu. Wakati mwingine tunaweza kudhani tunamfahamu Baba, lakini tunapokuja sasa, tunaponyenyekea, tunaanza kuona ubaba wa Mungu katika maisha yetu. Hebu tarajie ubaba wa Mungu katika maisha yako. Anasema kwamba ni baba, tena sio baba wa siku moja. Haleluya! Anasema ni baba wa milele. Kwa nafurahia wimbo mmoja wanaimbaga, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina asiyeshindwa kamwe, wewe imara asiyeshindwa kamwe. Haleluya! Huyu mwimbaji alienda mbali. Yesu ni baba wa milele, ndivyo tulivyoambiwa katika Isaya, ni baba yetu wa milele. Ana uwezo wa kukulinda, anaweza kukupigania, anakuwezesha. Zaburi 103, Zaburi 103.
3 anasema hivi: kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Baba anawahurumia wamchao. Kama vile baba anawahurumia ahurumiwavyo watoto wake, ndivyo Baba anawahurumia wamchao. Mstari wa 14, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Haleluya. Kwa sababu anatujua sisi mavumbi, anamaanisha lazima tu mavumbi. Leo tupo, kesho hakuna cha kujivunia. Leo tupo hapa, anajua tupo mavumbi, lakini anasema kwamba kama baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo anatuhurumia sisi sote. Ni Baba wa milele, atatulinda, atatupigania, atatuwezesha, kwa sababu ni Baba wa milele. Sifa ya mwisho katika habari za leo ni mfalme wa amani. Yesu anapokuja kwetu analeta amani. Yesu haleti fujo. Kwa pamoja. Yesu anapokuja kwetu haleti fujo katika mioyo yetu. Analeta amani. Katika neno la Kigiriki la Wayahudi au la Kiebrania, amani ni shalom. Kwa pamoja. Mara nyingi wanaposalimiana wanaita shalom, kwa sababu ni Baba wa amani. Ndio tunapoambiwa hapa, anaitwa Baba wa amani. Shalom. Amani inayozungumzwa hapa iko aina mbili. Kuwa na amani na Mungu, hilo ndio jambo la kwanza. Haleluya. Amani katika Warumi 5:1 anasema tunapokuwa katika Kristo tuna amani na Mungu, kwa sababu Mungu ametusamehe dhambi zetu. Tunapokuwa na Kristo, Mungu anakuwa pamoja na sisi, tunakuwa na amani, tunatembea katika peace. Mungu anataka utembee katika amani. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukiona huna amani, unatembea huna amani, ndani yako kuna fujo. Kwa pamoja. Lakini Yesu anapokuja anaitwa mfalme wa amani. Tuna amani na Mungu, tuna amani na ndugu zetu. Tuna pamoja. Haleluya. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie nina amani na Mungu. Haleluya. Mshike mwenzako mkono, mwambie nina amani na wewe. Hebu sema nina amani na wewe. Nina amani na wewe mganga. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni amani. Haleluya. Hebu shika mkono, mwambie nina amani na wewe. Peace. Na amani na wewe. Haleluya. Kwa sababu Yesu akiingia analeta amani. Yesu anapokuja siku ya leo analeta amani. Utembee katika amani. Haleluya. Amani hii ni tunda la Roho Mtakatifu. Anaitwa mfalme wa amani. Tuna amani na Mungu, lakini tuna amani kati ya sisi kwa sisi, kwa sababu anasema kwamba ni mfalme wa amani. Yesu, shetani siku zote anapenda kuondoa amani. Na mara nyingi kama ukitenda dhambi, anaondoa amani, unakuwa huna furaha. Kinyume cha amani ni kukosa furaha, kukosa changamko. Tumesoma pale mwanzoni, anasema aliyekuwa katika dhiki atafanya nini? Atapata changamko. Ujumbe wa Yesu ni kwamba utembee katika changamko. Haleluya. Haleluya. Asubuhi tulikuwa tunaomba hapo, tumeomba, mwombaji amesema kwamba mioyo yetu inakukunjuka, imepigwa pasi, ni kwa sababu amani ya Mungu inatawala. Kwa hiyo hii amani Mungu anapenda kuleta ndani yako. Anataka utembee katika amani, uwe na amani, uwe na amani. Anasema ndio sifa ya Yesu hapa. Anasema mfalme wa amani. Haleluya. Anazungumza pale, anasema mfalme wa amani. Anasema kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Hebu sema amani.
Mwaka huu unaokuja utajitoa kwa mtu wa amani. Haleluya! Kwa sababu Yesu anaitwa mfalme wa amani kwangu. Haleluya! Mfalme wa amani, pamoja na Mungu, amani pamoja na wenzangu. Ule mstari wa 7 anasema maongeo. Katika Kiingereza neno hili halieleweki, lakini katika Kiingereza sema the increase. Anasema maongeo ya enzi yake, yaani yeye enzi yake itaendelea kuongezeka. Anasema maongeo ya enzi yake, mstari wa 7 katika Isaya anasema kwamba maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha Daudi baba yake. Haleluya! Yaani and peace. Kule mbinguni kutakuwa na amani. Wenye fujo hawana nafasi kule. Haleluya! Anasema maongeo ya enzi yake na amani. Haleluya! Yaani the increase, jinsi inavyoongezeka kule ni amani na furaha. Tunasoma katika Warumi, ufalme wa Mungu si kula na kunywa, ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Na sasa anasema na maongeo katika enzi yake yatakuwa hayana mwisho. Kule tulikuwa tuna amani na Mungu, tuna amani na ndugu zetu, tuna furaha na Mungu wetu, tuna ushindi na Mungu wetu, kwa sababu anasema maongeo yake. Haleluya. Basi nimemaliza. Tumeona haya mambo manne ya Pasaka. Usisahau Mungu huyu Yesu ana mambo matatu manne ambayo yanakuja kwetu asubuhi ya leo: mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Na tumeona kule mwanzo jinsi ambavyo katika wakati wa nyakati amezaliwa mtoto, anasema uweza kifalme uko mabegani mwake. Tumeona kule nyuma jinsi ambavyo alifanyika mwili ili aweze kushikamana na sisi, huyo ambaye anaitwa mfalme wa amani. Na Mungu akubariki sana. Nitaomba uje mshukuru Mungu hapa kwa ajili ya mara.